Leo yametokea maafa Kariakoo, jengo limeporomoka. Hatujamuona tajiri na suti akienda kuzama chini kwenye vifusi kuokoa watu. Wamezama masikini, wamezama mateja, wamezama wahuni, wamezama watu wa kawaida ambao ukiwaona hapo barabarani unawadharau, ambaye ukimwona unamkwepa unasema hata huyu atanipora simu yangu. Tuishi vizuri na wahuni. Wakati unaendesha Land Cruiser lako, wakati unaendesha Defender lako, wakati unaendesha sijui ama Land Rover, ukimwona mtu dirishani, badala ya kuficha simu yako na kumkaushia na kumbeza, shusha kioo, mpe 10,000, atambae mbele.
E bana, hii ni nyingine tena ambayo basi katika siku ambayo changamoto hii hapa ya ghorofa imeweza basi kutokea, basi mwanamke huyu ameinua kinywa chake na kuamua kuwaambia watu kwamba endapo kama utakutana na teja au endapo kama utakutana na maskini barabarani, endapo kama utakuwa unaendesha gari yako na kuna mambo mazuri unayo basi katika gari lako, ni vyema zaidi basi ukawasogezea na wao binafsi basi waweze kujipatia chochote kitu, kwa sababu hawa ndio watu ambao mara nyingi zaidi wanakuwepo katika sehemu zile za shida, yaani wanakuwepo katika kipindi ambacho unakuwa na msiba, wanachimba makaburi, unakuwa na changamoto yoyote ile ya kiafya, wao ndio wanaokuwa wa kwanza kabisa kukubeba. Hawajalishi kwamba wamevaaje kwa wakati huo au wakoje katika kipindi hicho, lakini lengo kuu linakuwa ni kwamba kutoa msaada kwao ni kama kitu cha kawaida sana katika maisha yao. Katika kipindi hichi hapo Kariakoo changamoto ilipotokea, basi wao ndio walikuwa ni watu wa kwanza katika sehemu ya kwenda kupigana kwa ajili ya kwenda kuokoa watu walioko katika chini ya hilo jengo. Basi bana, mimi sitaona la ziada kwa muda huu, mimi nikwambie tu kwamba haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.